Afadhali wewe mzee nimekukuta. Hivi kwa nini unanifanyia mambo kama haya?
Majambo gani ninayokufuatilia?
Siku nyingi sana nakuona unanifuatilia kwenye majambo yangu tu kila siku. Ina maana wewe unanifuatilia mimi tu. Nimekosea nini mimi?
Ama kweli salamu kwanza muhimu kuliko kitu chochote.
Nikusalimie?
Ndio.
Nikusalimie kwa sababu gani? Kwa majambo unayonifanyia afu nikusalimie? Hivi salamu ina faida gani kwako wewe?
Yaani wewe tangu uoe binti yangu umebadilika sana.
Asiwezi kusalimia kabisa.
Sasa nisikilize. Kama hutotaka kunisalimia na usiniambie jambo lolote la kwako hata la binti yangu.
Baba huyu.
Na mwanangu.
Za siku.
Nzuri, unaendeleaje?
Salama tu baba. Shikamoo.
Salama. Afadhali nimekuona mwanangu.
Baba, kuna tatizo?
Tatizo lipo. Katika kupita pita kwangu nilitoka kule juu kwa mzee Isa kule. Nimekutana na mume wako.
Mume wangu mimi?
Ndiyo, mume wako. Huyo huyo mumeo Ndembo.
Baba, acha masaa basi.
Kweli kabisa.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo baba?
Na.
Mimi mume wangu Ndembo nimemwacha nyumbani. Sasa unavyoniambia umekutana naye njiani.
Jambo la kwanza tulipokutana alianza kunihukumu badala ya kunipa salamu. Anasema kwamba mambo yake hayaendi kwa sababu ya mimi. Nilichomwambia kwanza salamu, alafu maswala mengine yafuate. Akasema huna umuhimu wowote wa kunisalimia wala nini, wewe ni mbaya na nini, mambo kibao. Kwa hiyo nimemwambia kama huhitaji kunisalimia, sihitaji maswala ya kwako hata ya huyo mtoto wangu. Kwa hiyo nenda nyumbani kazungumze na mume wako kuwa amenikosea.
Baba, pole sana kwa mtihani uliopata, ila nitaongea naye.